Yeah, bana, mambo vipi? Hii ni Perfect Bongo TV na ndio sehemu ambayo unajipatia mastori yote makali ya kijanja kutokea ndani ya Bongo Tanzania. Bana, Harmonize mkali wa muziki wa Bongo Flava ameweza kuachia balaa lingine. Bwana ameweza kuachia ngoma yake mpya siku ya leo na ngoma hiyo inaitwa Sherehe, na Harmonize alitusanua katika maongezi yake ambayo aliwahi kuyazungumza na kusema kwamba yuko mbioni kwa ajili ya kuachia ngoma nyingine mpya ambayo hiyo itakuwa ni kwa ajili ya kusherehekea, na kama ambavyo yuko katika wakati huu wa kurudisha katika jamii, kuweza kufanya jitihada za kuweza kuwafikia watu wa mtaani na kusherehekea nao kwa pamoja mafanikio yote makubwa ambayo ameyapata kupitia muziki wa Bongo Flava tangia pale ambapo alikuwa ameanza. Kwa hivyo Sherehe ndiyo ngoma mpya ya Harmonize, na hapo kwenye video ameelezea ni jinsi gani vile ambavyo alikuwa akiandaa hiyo ngoma, lakini pia ni kwa lengo gani ambapo ameweza kuitoa ngoma hiyo kuenda kwa mashabiki zake ili kuweza kuwafikia zaidi na zaidi, au sio bwana? Kwa hivyo Harmonize ameweza kutusanua vitu vingi sana, ameweza kuongea shughuli nyingi sana kuhusiana na ngoma hiyo ya Sherehe, na aliizungumza kabla hajaitoa na leo hii tayari ameitoa. Kwa hivyo tutamsikia hapo akiongea kuhusiana na ngoma nzima ya Sherehe na utaratibu mzima ambavyo maandalizi ya ngoma na vitu kama hivyo. Lakini pia Harmonize amekuja na mchongo mwingine mpya ambao unaitwa Bukua Milioni, ambapo amelenga kwa ajili ya watu wa mtaani, watu masikini, machinga na watu wengi ambao hawajiwezi, kipato chao ni cha chini. Akawekea kima cha shilingi 1000, alafu akawatolea na hili dude jipya la Sherehe ambalo amesema kwamba hii ni sherehe ambayo inaenda mtaani. Ukiwa na 1000 tu unaweza kupata pikipiki, unaweza kupata milioni, unaweza kupata friji, au sio bwana, hata gari na zawadi nyingine kemkemu ambazo kwa mujibu wake amesema amejaribu kuilenga jamii ambayo yeye pia ametokea huko na maisha ya mtaani ambayo hata yeye pia aliweza kuyaishi kipindi ambacho yuko anajitafuta. Kwa hivyo Harmonize pia aliweza kutusanua na kuzungumza kuhusiana na kwamba kwa sasa hivi game ya Bongo Flava yeye ndiye mfalme na ndiye mtu ambaye ameikamata game ya Bongo Flava kwa sasa, kwa sababu kila akitazama anasema haoni mpinzani, kwa sababu ukitazama katika kundi lake ama record label yake ya Konde Gang, msanii wake Ibraah, na Konde Gang inaundwa na wasanii wawili tukiwemo yeye mwenyewe Harmonize, lakini pia msanii wake Ibraah Chinga unaweza kumuita hivyo, au sio bwana? First born wa Konde Gang ndiye ambaye anashikilia charts za juu zaidi katika charts za muziki mbalimbali na wasanii wa hapa Tanzania, ikiwepo ngoma zake ambazo amezitoa hapo hivi karibuni na ngoma ambazo ameshirikisha Billnass pamoja na Whozu, lakini pia ngoma ambao pia amemshirikisha yeye mwenye Harmonize na vitu kama hivyo. Na Ibraah ndiye ambaye amekuwa msanii ambao amekaa trending kwa muda mrefu sana tangia kuweza kutoa ngoma zake, na hapo kati design kama vile Harmonize akawa amepoa, ni kama vile alikuwa anamsikilizia dogo aweze kupita na huo upepo wake, alafu yakija na kuja kumaliza. Na tayari alitoa taarifa kwa Ibraah kupitia Insta story yake Harmonize na kusema kwamba Ibraah, jitahidi uendelee kukaa hapo vizuri na umalize kabisa mambo yako, kwa sababu nikija mimi kufanya yangu basi lazima nitakutoa hapo. Yani ni kwamba game imeshikiliwa na Konde Gang tu, yani game Bongo Flava imeshikiliwa tu na Harmonize pamoja na Ibraah, kitu ambacho kimeenda kuzua mijadala mingi kutoka kwa wadau na mashabiki wengi wa muziki na kusema kwamba hiki ambacho amekizungumza Harmonize sio cha kweli. Yani game haijashikwa na wao wawili tu, wapo watu mbona wanafanya vizuri. Alikiba naye ametoa ngoma, wasanii wengi wengi kina Jay Melody na nani na nani ametoa ngoma, lakini yeye hoja yake anasema kwamba katika charts ni nani na nani ambaye anaongoza hapo kwenye charts hizo za muziki. Maneno ni mengi na muda ni mchache sana. Harmonize ameweza kutusanua vitu vingi sana na nikaona si mbaya kuja kushare na wewe kuhusiana na hili goma ambalo ameliachia jipya la Sherehe. Kama umepata nafasi ya kulisikiliza basi nitakuachia uweze kulisikiliza, na kama bado haujapata nafasi basi nenda ukaisikilize vizuri Sherehe. Ipo katika platform zote.
Utaweza kuipata ngoma hiyo mpya ya Sherehe ambayo Harmonize ameweza kuifanya, usio bwana. Kwa hivyo ukiwa kama mdau wa muziki, ukiwa kama mdau wa muziki wa Bongo Flava, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki? Harmonize yuko sahihi kwa kusema kwamba kwa sasa wao ndio watu pekee ambao wameikamata game ya Bongo Flava, akimaanisha yeye pamoja na msanii wake Ibraah. Ama ameweza kutupiga za uso, ameweza kutupiga za kichwa. Tuambie kwenye comment section una kipi cha kuzungumza kuhusiana na haya maneno ambayo Harmonize ameweza kutusanua, haya maneno ambayo Harmonize ameweza kuzungumza na goma lake hili jipya la Sherehe. Lakini kuna kitu ambacho nimependa kuhusiana na teaser ama vile ambavyo Harmonize ameweka ubunifu katika swala zima la kuintroduce ama kutambulisha ngoma, na sasa hivi imekuwepo kwa wimbi hilo kubwa sana kwa wasanii mbalimbali wanapotaka kuachia ngoma zao, basi wanakuja na staili tofauti tofauti ili kuweza kuleta ladha na kuleta umakini na utimamu kwa mashabiki kujua ni kipi ambacho kinaenda kuendelea ama ni kipi ambacho kinakuja. Kwa hivyo teaser ama intro ya ngoma hiyo ambayo Harmonize ameitoa leo hii, ngoma ya Sherehe, na ni goma fulani hivi la kupari. Harmonize ameonekana akiwa yupo kwenye ni basi lile, sijui ni train vile, alafu nyuma wako watu kibao pale, ni design kama vile abiria na nini, alafu akiwa ameshikilia lile radio kubwa ikiwa inagongwa hiyo ngoma, alafu watu kama design wana party kule nyuma, naona wakina Chopa, wakina nani, wakina nani, au sio bwana, wakiwa wanaendelea kufurahi na kusherehekea kama ambavyo ngoma yenyewe inasema ni sherehe. Kwa hivyo watu design kama wana celebrate mafanikio ya Harmonize, watu wanasherehekea yale yote makubwa na mazuri ambayo Harmonize amezidi kuyafanya, watu wanasherehekea vile ambavyo muziki wa Bongo Flava ni kama umeenda kupata mkombozi. Ni kwa mujibu wa maneno ya wadau wa muziki, si mimi, wao wenyewe wadau wa muziki ndio ambao wanasema muziki wa Bongo Flava kwa sasa design kama umeenda kupata mkombozi. Kwa huyu Harmonize pekee, unafikiri atatosheleza kuweza kuufikisha muziki wa Bongo Flava katika anga za kimataifa? Japo comments ni nyingi, japo wasanii ni wengi, japo upinzani ni mkubwa, kwa wewe unafikiri ataliweza hili? Ni kuachia nafasi hii kuweza kusema chochote hapo kwenye uwanja wa comment, lakini pia ni kuachia nafasi hii kuweza kuenda kusikiliza ngoma hiyo ya Sherehe na utuachie maoni yako, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiko ambacho nimeweza kukusanua leo hii. Hii ni Perfect Bongo TV, the home of entertainment, sehemu ambayo unaweza kupata mastori yote makali na ya kijanja kutokea hapa Bongo Tanzania. Sherehe, brand new song kutoka kwake Harmonize, Konde Boy Jeshi. Je, amepoa, ameua ama amezingua? Tuambie hapo kwenye comment section, kisha utakuwa umetisha zaidi. Wakati wako ni sasa. Kwa wewe ambaye bado huja subscribe, ni kusanua tu, cha kufanya ni rahisi sana, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa mwanafamilia moja kwa moja kabisa wa Perfect Bongo TV kwa kuendelea kupata habari, kuendelea kupata matukio, story mbalimbali, visa na mikasa kutoka hapa Perfect Bongo TV.